Lakini pia niutumie mkutano wa leo kutoa wito kwa Watanzania kufanya kila linalowezekana kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya. Tunayo changamoto kubwa sasa hivi ya vijana wengi kujikita kwenye matumizi ya dawa za kulevya ambazo zinaua msingi wa ufanyaji kazi na msingi wa afya bora kwa vijana wetu. Vijana wengi sasa hivi wa Kitanzania wako kwenye matibabu ya matumizi ya dawa za kulevya, na hao walio kwenye matibabu hawafiki 10% ya wale walioathirika na madawa ya kulevya. Kwa hiyo naomba wazazi, viongozi wa dini, wote mshiriki katika kazi ya kuhakikisha kwamba tunafanya kila inavyowezekana ili watoto wetu wawe watoto bora, waandaliwe kwa ajili ya kulitumikia taifa letu, na njia moja ya kuwaandaa ni kuwapa mazingira mazuri yanayowatenganisha na uwezekano wa kuathirika na matumizi ya dawa za kulevya. Na kila mtu mwenye uwezo ambaye anajihusisha na dawa za kulevya ajue kwamba anapanda mbegu ya uharibifu katika taifa lake. Kila mtu apate moyo wa uzalendo wa kulipenda taifa lake na kuacha vile vitu ambavyo vinaweza kuleta madhara ya muda mrefu kwa nchi yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.